Kujifunza maneno ya Mungu. Amina.
Amen.
Amen. Ni nafasi ya kipekee sana. Naomba ni kushukuru sana mchungaji kwa kunipa nafasi hii, na namuomba Mungu atusaidie asubuhi ya leo. Mbona kama ina kelele? Utasikia amina kweli? Bwana asifiwe sana.
Amen.
Amen. Basi kama unaandika, andika kupigana vita vizuri vya imani. Kupigana vita vizuri vya imani. Na tusome kitabu cha Timotheo wa kwanza, waraka wa kwanza wa Mtume Paulo kwa Timotheo, ile sura yake ya sita, sura ya sita na mstari wake wa 12. Waraka wa kwanza wa Mtume Paulo kwa Timotheo sura ya 6 mstari wa 12. Biblia inasema, piga vita vile vizuri vya imani, shika uzima ule wa milele ulioitiwa, ukaungama maungamo mazuri mbele ya mashahidi wengi. Yesu asifiwe sana. Biblia inatuonesha kuwa tunapaswa kupigana vita vizuri vya kuilinda imani. Bwana asifiwe sana. Na kabla hatujaendelea mbele sana, ningetamani tujaribu kuona imani ni nini hasa. Biblia inatuonesha kuwa imani ni kumtegemea Mungu kwa asilimia zote. Bwana asifiwe sana. Ukisoma ile Waebrania sura ya 11 mstari wa kwanza, kama tunavyofahamu wengi, Biblia inasema ya kwamba basi imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, tena ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Bwana asifiwe sana. Hapo tunaweza tukapata maana ya imani. Kama imani ni nguvu ya kuwa na hakika ya mambo ambayo tunayatarajia. Mambo mengi kwenye maisha yetu tumeyaweka kama matarajio. Imani yetu imejengwa kwenye msingi wa matumaini ya kwamba siku moja tutamuona Bwana wetu Yesu Kristo. Amina. Na hilo ni tumaini ambalo tunatembea nalo na tunaishi nalo. Na sio kwamba tunatembea katika hali ya kutokuwa na uhakika. Juzi Ijumaa kuna ndugu mmoja akawa ameniambia, aliniona sijaenda lunch. Sasa akawa ameniambia, bwana wewe mambo yako ya kufunga haya yatakuua. Hivi unajisikiaje siku unaenda mbinguni alafu unakuta yale uliyoyaamini hayapo? Bwana atusaidie sana. Akaniambia kule kujitesa kwako ni kama hakutaenda kuzaa matunda yote, maana kile ambacho unakiamini ukakikuta hakipo. Nikamwambia imani yangu inanipa uhakika wa kuamini ya kwamba kile ninachokiamini leo ni kweli kipo na kinaishi. Bwana asifiwe sana. Na tunapozungumzia imani, imani tunaipima pale inapoanza kuonesha matokeo kwenye maisha yetu. Na tukiona imani inatenda kazi, basi tunaanza kuwa na uhakika ya kwamba hii imani ni ya kweli na hakika na inatuongoza vema. Yesu atusaidie sana. Kwa Biblia inatuonesha ya kwamba kuwa na imani ni tunaweka matumaini yetu yote mbele za Mungu. Na imani haitokei kwa nyakati fulani. Hapana. Biblia inatukataza kumwamini Mungu katika matukio, bali Biblia inatuonesha imani inapaswa kuwa ni maisha ya muda wote, kwa sababu imani ni maisha ya mwenye haki. Bwana asifiwe sana. Ukisoma Waebrania ile sura ya 10 mstari wa 38, Biblia inasema mwenye haki wangu ataishi kwa nini jamani? Kwa imani. Kwa kama mwenye haki ataishi kwa imani, Biblia inatuhimiza ya kwamba imani inapaswa kuwa ni maisha yetu ya kila siku. Bwana atusaidie sana. Hebu tusome Warumi ile sura ya kwanza mstari wa 17.
Warumi sura ya kwanza mstari wa 17. Biblia inasema, kwa maana haki ya Mungu inadhihirishwa ndani yake toka imani hata imani, kama ilivyoandikwa, mwenye haki ataishi kwa imani. Bwana asifiwe sana. Kwa Mungu anadhihirika kwenye maisha ya Mkristo. Mungu anadhihirika kwenye maisha yetu sisi kama waamini pale tunapoongezeka imani hata imani. Bwana atusaidie sana. Na tunaposema kuongezeka imani hata imani, ina maana tunamwamini Mungu katika mambo mengi zaidi ya vile ambavyo tulimwamini siku ya kwanza. Bwana atusaidie sana. Kama siku nilipookoka nilimwamini Mungu katika hali ya kuamini ya kwamba yeye ni mponyaji, na ikawa sababu yangu ya mimi kumwamini Mungu na kuokoka. Basi siku nyingine ninatakiwa nipande viwango vya imani kutoka kumwamini Mungu kama mponyaji pekee, kuanza kumwamini Mungu kama sehemu ya maisha yangu na kama muumba na baba yangu wa siku zote. Yesu asifiwe sana. Na hivyo ndivyo ambavyo Mungu anadhihirika katikati ya maisha yetu. Hauwezi ukamwona Mungu akidhihirika kwenye maisha yako kama haujapanda viwango vya imani. Bwana atusaidie sana. Kama haujapanda viwango vya kumwamini Mungu, hauwezi ukamwona Mungu. Bwana atusaidie sana. Tunaweza tukawa hapa nyumbani mwa Mungu, tunaabudu wote kwa pamoja, tunaomba wote kwa pamoja, tunahudhuria, tunafanya vitu vyote kwa pamoja kama kanisa. Lakini nataka nikuhakikishie kila mmoja wetu hapa kuna maeneo fulani ambayo imani inapungua. Bwana atusaidie sana. Bwana atusaidie sana. Na hiyo ndio namna ambavyo tunaweza tukaona Mungu akidhihirika tofauti kwenye maisha ya watu kwa namna ya tofauti tofauti. Bwana atusaidie sana. Kumbuka Petro na wanafunzi wengine wakiwa katika bahari wamepanda kwenye mtumbwi, na siku hiyo Yesu aliwaambia watangulie mbele. Alipowaambia watangulie, baadaye akawafuata nyuma. Lakini namna alivyowafuata, hakuwafuata kwa kutumia chombo cha baharini. Biblia inasema alionekana mbele yao akitembea juu ya maji. Bwana asifiwe sana. Na walipomuona akitembea juu ya maji, kwa sababu wale wengi wao walikuwa na uzoefu wa uvuvi, na mara kadhaa yawezekana walikutana na mazingira ya kiroho ambayo yaliwafanya kuamini ya kwamba yule sio Yesu mwenyewe, yawezekana ni picha au ni pepo limevaa sura ya Yesu. Bwana atusaidie sana. Lakini katikati ya wale wanaomwamini Yesu, waliokaa na Yesu siku zote, tunaona mtu mmoja ambaye yeye anaanza kuamini ya kwamba yule ni Yesu, na sasa anataka kujaribu ya kwamba yule ni Yesu kweli au sio Yesu kweli. Bwana atusaidie sana. Petro anamwambia, kama wewe ni Yesu, basi niamuru nitembee juu ya nini? Juu ya maji. Bwana atusaidie sana. Wakati wengi wao wakiwa wamejawa na hofu, Petro anataka kuihakikisha imani yake ya kwamba ninayemuona mbele yangu ni Bwana wangu, ni Bwana wangu, ni Bwana wangu Yesu Kristo. Haleluya. Bwana atusaidie sana. Kwa Mungu anadhihirika kwenye maisha yetu kadri imani zetu zinavyokuwa mbele zake. Bwana atusaidie sana. Tunaona ile imani ya kuamini ya kwamba kama ni Yesu Kristo anaweza kuniamuru nikatembea juu ya maji na yakawezekana, iliweza kumhamisha Petro kuamini ya kwamba yule ni Yesu Kristo, na kama atakuwa na mamlaka ya kufanya hivyo, basi yeye ni Yesu kweli na anaweza akaamini ni Yesu Kristo. Bwana atusaidie sana. Na alivyoamini hivyo akamwambia, sasa niamuru nije. Biblia inasema ya kwamba Yesu akamwambia, njoo unifuate. Na ile imani iliweza kumtofautisha Petro na wanafunzi wengine wote ambao walikimbia Yesu wakadhani ni mzimu ambao umevaa sura ya Yesu Kristo. Bwana atusaidie sana. Haleluya. Kwa hiyo imani ni maisha yetu ya kila siku. Tunapaswa kufahamu imani yetu inalindwa. Tunapaswa kufahamu ya kwamba imani yetu inapaswa kulindwa. Mtume Paulo analithibitisha hili katika kipindi chake cha mwisho cha utume, wakati anamwandikia Timotheo nyaraka zake za mwishoni mwishoni. Ukisoma ile Timotheo wa pili sura ya 4 mstari wa 7, Biblia inasema, nimevipiga vita vilivyo vizuri, mwendo nimeumaliza, imani nimeilinda. Bwana asifiwe sana. Mtume Paulo akihitimisha utume wake akiwa anajua kabisa ya kwamba kule anapokwenda yawezekana asirudi tena kule nyuma, anamwandikia Timotheo na kanisa lote la leo ya kwamba yeye vita amevipiga na imani ameilinda. Bwana asifiwe sana. Hii inatuonesha nini sasa? Hii inatuonesha ya kwamba imani yetu siku zote tunapaswa kuilinda. Bwana asifiwe sana. Kuilinda imani ni pambano alilokuwa nalo Mtume Paulo, na alimuhimiza Timotheo na kanisa kuilinda imani au kupigana vita vya imani. Watu wote tunafahamu ya kwamba Paulo katika utume wake alipitia mambo mengi. Bwana asifiwe sana. Baada ya kuokoka tu, anapelekwa na Barnaba mbele ya mitume wengine. Wale mitume wanamkataa kabisa, wanasema no, huyu ndiyo yule aliyekuwa anatutesa. Tunawezaje leo tukaanza kumkaribisha katikati yetu? Bwana atusaidie sana. Imani yake mwanzo inaanza kupingwa na watu ambao wanamwamini Yesu Kristo. Lakini Petro akasimama, Barnaba akasimama akamtetea Paulo. Na Paulo pia akazungumza namna gani ambavyo Mungu alimtokea, Yesu Kristo alimtokea na akamwambia, sasa ninataka kukufanya kuwa mtumishi wangu. Kwa watu wa Mungu, pale tunapookoka tu tunaingia katika vita ya kuanza kuipigania ile imani ambayo tunaiamini. Bwana atusaidie sana. Wengi wetu ni mashahidi, pale tulipomwamini Yesu Kristo tulianza kukutana na vikwazo mbalimbali. Tumetoka kusikia ushuhuda hapa, baada ya mtu kuokoka anaanza kuambia, wewe yawezekana umekuwa kichaa, yawezekana wewe umekuwa mtu wa namna hii. Watu wa Mungu, na hii inatembea kwa kila mmoja wetu. Bwana atusaidie sana. Niwape ushuhuda kidogo. Mimi nimezaliwa kwenye familia ya kichungaji 100%. Nimewakuta wazazi wangu ni watumishi wa Mungu. Lakini kipindi nilipokubali kumpa Yesu maisha yangu, mimi binafsi, ukiachana na ile kuzaliwa kwenye nyumba ya kichungaji, nilipokubali kumwamini Yesu na nikasema sasa Yesu nitaanza kukutumikia, mtu wa kwanza kuanza kupambana na imani yangu ni mama mchungaji wangu ambaye ni mama yangu mzazi. Bwana atusaidie sana. Yesu atusaidie sana. Kila nikifanya juhudi ya kumtumikia Mungu ananizuia, ananiambia no, sipendezwi na mambo yako haya. Na Mungu alinipa mzigo wa kuwa natembea maeneo mbalimbali, naenda kuhubiri, nafanya hivi. Sasa ile tabia mama akawa haipendi sana. Hana sababu yoyote ya kunizuia kwamba usiende kuhubiri huko unapokwenda. Hana sababu yoyote. Ili mradi tu anakuambia sipendezwi kabisa na mambo yako hayo ya kutoka toka kwenda mahali na mahali. Bwana atusaidie sana. Yule ambaye alipaswa aniombee na yawezekana ananiombea, lakini ukifika wakati wa kulitimiza lile kusudi anashindwa kuelewa ya kwamba nimeshaingia kuyatendea kazi yale aliyokuwa ananiombea. Kwa hiyo watu wa Mungu, tunapomwamini Yesu Kristo tunaingia kwenye vita ya kuilinda imani yetu. Bwana atusaidie sana. Na tukikwama kuilinda imani, tutaipoteza ile imani kwa msingi wa imani ya kweli. Bwana asifiwe sana. Na wengi wetu wamejaribiwa, wengine wamerudi nyuma, na wengine wamekosa nafasi ya kuiamini imani ya kweli kwa sababu ulimwengu Umekuwa na mafundisho mbalimbali. Kuna imani nyingi ambazo zimeibuka hata ndani ya makanisa leo. Kuna imani nyingi ambazo zinainuka katikati yetu. Watu wanajaribiwa kuamini vitu mbalimbali, na ndiyo maana leo hii sio ajabu kumkuta mtu yupo kanisani lakini bado anaenda kwa waganga wa kienyeji. Mtu yupo kanisani lakini bado anatumainia vitu vingine kinyume na imani ya kweli inavyotufundisha na inavyotuelekeza kuishi. Kwa vita vya kuilinda imani ni kusimama au kushikilia imani ya kweli, kukataa majaribu yote ya shetani, lakini kuwa na moyo thabiti wa ujasiri dhidi ya majaribu yote ambayo shetani anayaleta kwenye maisha yetu. Bwana tusaidie sana. Katika Mathayo sura ya 4 tunakutana na habari ya Yesu kujaribiwa. Bwana atusaidie sana. Na hiki kilikuwa ni kipimo cha Yesu kuendelea kuamini lile kusudi alilolijia duniani au kutokuliamini tena. Bwana atusaidie sana. Wote tunafahamu shetani anampitisha katika mazingira mbalimbali. Jambo la kwanza, anaanza kumjaribu katika ile hali ya njaa aliyokuwa nayo. Anamwambia sasa, wewe ni mwana wa Mungu, ligeuze hilo jiwe liwe mkate ili ule uweze kupata nguvu. Na Biblia inasema ya kwamba ilipofika siku ya 40 Yesu akaona njaa. Na katika mazingira yale ya kuona njaa ndipo adui alipokuja kumjaribu. Bwana atusaidie sana. Pale ambapo tunapungukiwa nguvu za kiroho, pale ambapo tunapungukiwa, tuna hali ya kupungua, ndipo shetani anapopata mwanya wa kuingia na kutujaribu kwa kasi, akiwa na lengo la kuibadilisha imani yetu. Bwana atusaidie sana. Yesu kwa ufahamu aliyokuwa nao akasimama katika imani thabiti, akamwambia mwanadamu hataishi kwa mkate tu, bali ataishi kwa neno litokalo wapi jamani? Yesu asifiwe sana. Anajaribiwa kwa namna nyingine tena, lakini bado Yesu anasimama kwa uthabiti, akiamini ya kwamba Mungu yuko pamoja naye na kile ambacho anakifanyia kazi ni kweli na hakika. Bwana atusaidie sana. Mtume Paulo anajaribiwa na shetani katika afya yake, na mara kadhaa Biblia inasema ya kwamba alienda mbele za Mungu kumwomba Mungu ya kwamba Mungu nisaidie niondokane na huu udhaifu. Akaendelea kuteswa na lile jambo, lakini Biblia inasema ya kwamba Mungu akamrudia Paulo kila anapoenda kuomba, anamwambia kwamba neema yangu inakutosha Paulo, endelea kusonga mbele. Ni kweli unajaribiwa katika afya yako, lakini bado neema ya Mungu inakutosha. Bwana asifiwe sana. Watu wa Mungu, tunapopita katika majaribu, tunapopitishwa na shetani katika mambo mbalimbali, tuamini ya kwamba yule Mungu tulio naye anatosha kutusaidia, anatosha kutupigania na anatosha kutuvusha katika mambo yote tunayoyapitia. Bwana asifiwe sana. Usifike sehemu ukakata tamaa. Unajua, moja kati ya kitu ambacho kinatufanya tukapoteza wokovu ni kusahau mahali ambapo Mungu alitutoa. Bwana atusaidie sana. Kawaida kibinadamu tunatamani baada ya kuokoka mambo yote yaende vizuri, na mambo yanapoanza kuwa vibaya tunaona kana kwamba ni Mungu ametuacha, tunaona kana kwamba ni Mungu ameacha kujishughulisha na mambo yetu. Watu wa Mungu, nataka nikwambie, Mungu yupo nasi nyakati zote. Bwana asifiwe sana. Mungu yupo nasi nyakati zote, na tukiruhusu shetani akatujaribu akatuangusha katika mtego wa dhambi, Mungu ataondoka katikati yetu. Bwana atusaidie sana. Yesu alipovaa dhambi zetu zote, Yesu alipovaa makosa yetu yote, akapanda pale msalabani kwa sababu Ya ile dhambi ambayo ilionekana ndani yake. Biblia inasema alilia mbele za Mungu akasema, Eloi, Eloi lama sabakitani, Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha? Mungu aliondoka katika zile nyakati kwa sababu Yesu alikuwa amezivaa dhambi zetu na makosa yetu. Pale tunapokubali kuingizwa na shetani katika mtego wa dhambi, tukasahau yale ambayo Mungu ametutendea kwenye maisha yetu, Mungu hawezi akakaa katikati yetu, na shetani atapata nafasi ya kuanza kuharibu mambo yetu. Bwana atusaidie sana. Kumbuka ya kwamba wakati wowote unapofungua mlango wa adui kuingia ndani yako, unafukuza uwepo wa Mungu kwenye maisha yako. Bwana atusaidie sana. Haleluya. Bwana atusaidie sana. Watu wa Mungu, tunatakiwa kuishika imani yetu ya kweli. Tunatakiwa kuendelea kumwamini Mungu katika imani ile ile ya kweli ambayo tuko nayo. Hata kama shetani atatupitisha katika mambo gani, tuendelee kuamini ya kwamba Yesu wetu anaweza na atatusaidia katika nyakati zote. Jambo la tatu ni kufuata wito wa Mungu. Kuilinda imani au kupigana vita vya kweli, vita vizuri vya imani ni kufuata wito wa Mungu. Baada ya kuokoka wote tumeitwa na Mungu wetu, na Mungu ametupa utumishi wa namna mbalimbali katika nyumba yake. Bwana asifiwe sana. Biblia imeweka wazi ya kwamba kila mmoja wetu amepewa kipawa na karama yake ya tofauti. Soma ile Wakorinto wa pili sura ya 12 kama sijakosea, wa kwanza au wa pili sura ya 12. Najaribu kueleza wito mbalimbali ambao kanisa la Mungu limeitiwa, na kila mmoja wetu amepewa huduma ya kuifanya. Sasa kuilinda imani ni pamoja na kuishi maisha ya kile ambacho Mungu amekuitia. Bwana atusaidie sana. Kile ambacho Mungu amekupatia, kuto kukengeuka kwenye wito wako, iwe ni huduma, utakatifu au maisha ya kumtumikia Mungu. Kuto kukengeuka katika hayo ni kuilinda imani. Bwana asifiwe sana. Yesu apewe sifa. Wito wa kwanza sisi kama Wakristo tunapoamini tunaitwa katika wito wa kuishi maisha matakatifu. Bwana atusaidie sana. Kuishi maisha matakatifu. Huo ni wito wetu wa kwanza. Lazima tuishi kama vile neno la Mungu linavyosema. Lazima tuishi kama vile Roho Mtakatifu anavyotuelekeza. Lazima tuishi katika maisha ya utakatifu. Ni rahisi sana kujaribiwa kuacha utakatifu wakati ukiendelea kumtumikia Mungu. Bwana atusaidie sana. Yesu aliweka wazi akasema ya kwamba ile siku ya mwisho kuna watu nitawakataa. Watakuja na hesabu zao, lakini nitawakataa. Bwana atusaidie sana. Kwa nini? Kwa sababu wameacha wito wa kwanza wa kuwa na maisha matakatifu. Bwana atusaidie sana. Ukiuacha wito wa utakatifu, unaweza ukatumika na Mungu lakini hauko na Mungu. Unaweza ukamtumikia Mungu lakini hauko na Mungu. Bwana atusaidie sana. Tukiwa katika mkutano sehemu fulani, kuna ndugu mmoja tulikuwa tumemweka kwenye kitengo cha kumtumikia Mungu kwa namna ya uimbaji, atuongoze kwenye kuimba. Sasa kila alipokuwa anaingia kwenye mazoezi na wenzake, alikuwa anajawa na roho, anaanza kunena. Ananena sana kwa muda mrefu, akiwaelekeza wale waimbaji wenzake kwamba fanyeni hivi, fanyeni hivi, fanyeni hivi, mpaka muda wa mazoezi unaisha. Kwa yale maandalizi ya kwenda kutoa huduma kwenye mkutano yanakuwa hayafanyiki siku zote.
Bwana atusaidie sana. Siku ya kwanza ikatokea, yule ndugu akanena sana, akazungumza sana. Wale ndugu muda ukaisha, wakashindwa kujiandaa na mkutano. Kesho yake tena akanena sana. Sasa siku ya tatu nikawa napita kwenye yale maandalizi, nikawakuta wanajiandaa, na yule ndugu sasa amejawa na roho, anazungumza sana. Nikasema acha nipite tukasikia neno la Bwana. Amina. Basi nikapita, nilipofika pale nikawa nasikiliza, lakini kile kinachozungumzwa naona kabisa hakiendani na ule muktadha ambao tuko nao. Nikawaambia watu wa Mungu, hebu simameni tuombe. Wakati tunaanza kuomba, ghafla yule ndugu likadhihirika, kumbe ni pepo wala sio roho wa Mungu. Bwana atusaidie sana. Lakini yule ndugu yupo katika utumishi, yupo katika kuomba, yupo katika kufanya mambo yote ya Mungu. Na kibinadamu tukaamini ya kwamba huyu ni mtu wa Mungu, anafanya kazi ya Mungu. Na watu wakatulia kusikiliza sauti ya Mungu, wasijue ya kwamba sio sauti ya Mungu, bali ni pepo limeingia ndani ya mtu kuzungumza naye. Watu wa Mungu, ni muhimu sana kuhakikisha safari yako ya utumishi ya kwamba unatumika na Mungu. Bwana atusaidie sana. Na tukumbuke ya kwamba sisi ni wanadamu, kila mmoja wetu anajaribiwa akiwa hapa duniani. Hata mimi mwenyewe ninajaribiwa. Mara kadhaa Mungu amekuja ndani yangu kwa upole akiniambia, mwanangu, ukienenda hivi na kuacha. Bwana atusaidie sana. Na Mungu siku zote tukikaa mbele zake anazungumza kutuelekeza. Anaweza akazungumza kwa maono, akazungumza kwa ndoto, akazungumza kwa kutumia watumishi wake, akazungumza kwa kusoma neno la Mungu. Unapoingia kwenye neno la Mungu unakutana na maandiko kabisa yanakukumbusha ya kwamba hapa ulipo sio sehemu yako. Ni vizuri sana kurudi haraka kwenye wito wa Mungu wa utakatifu. Bwana atusaidie sana. Bwana atusaidie sana. Bwana atusaidie sana. Ni muhimu sana kumsikiliza Mungu anazungumza nini katika safari ambayo tuko nayo. Jambo la mwisho ambalo natamani tulitazame asubuhi ya leo, kuvipiga vita vizuri vya imani ni pamoja na kushinda hofu na mashaka na majaribu yote. Kushinda hofu na mashaka. Kushinda hofu na mashaka. Safari ya imani na mashaka mengi. Safari ya imani ina mambo mengi ambayo yanaweza yakazaa hofu na mashaka katika maisha yetu. Safari ya imani imejawa na mawimbi mengi, imejawa na misiba, imejawa na kupoteza, imejawa na kukataliwa, imejawa na kusalitiwa, imejawa na mambo mengi ambayo yanaweza yakatufanya ndani yetu hofu ikainuka, mashaka yakaanza kuinuka kwa habari ya kile tunachokiamini. Hofu ikaanza kuonekana katikati yetu. Biblia inasema wakati Yesu amemwamuru Petro, sasa sogea, njoo kwangu. Petro akiwa anatembea juu ya yale maji, na ndani yake imezaliwa imani ya kwamba huyu ni Yesu kwa sababu ananiwezesha kutembea juu ya maji. Na hata wale wanafunzi yawezekana imani ilianza kuonekana ndani yao ya kwamba huyu ni Yesu mwenyewe kweli, na ndiyo maana amemwamuru Petro tembea juu ya maji, akaanza kutembea. Hivyo hivyo kwenye maisha yetu ya imani, Mungu anaonekana kwenye mambo yetu mengi, lakini hiyo haiondoi ya kwamba ni lazima tutajaribiwa, na pale tunapojaribiwa ndipo shetani anapoinua hofu na mashaka ndani yetu. Bwana atusaidie sana. Bwana atusaidie sana. Bwana atusaidie sana. Nataka ukumbuke jambo hili toka kwa Timotheo wa pili ile sura ya 4 mstari wa 8. Biblia inasema, baada ya hayo nimewekewa taji ya haki ambayo Bwana mhukumu mwenye haki Atanipa siku ile, wala si mimi tu, bali na watu wote pia waliopendwa na kufunuliwa kwake. Bwana asifiwe sana. Yesu apewe sifa, watu wa Mungu. Ni muhimu sana kufahamu ya kwamba kuilinda imani yetu ni pamoja na kuyakabili hofu na mashaka ambayo tuko nayo. Na hofu na mashaka yawezekana iko katika maisha yako ya kawaida ya kila siku. Yaani hofu na mashaka inaweza ikainuka katika wito ambao Mungu amekuitia. Unaendelea kumtumikia Mungu lakini hauna uhakika na kile ambacho unakifanya. Unaendelea kumtumikia Mungu lakini ndani yako yanazaliwa mashaka kana kwamba unajilisha upepo. Unaona ni kama wewe ni mtu wa kukwama, hauwezi ukaendelea mbele. Na nikwambie, liko tumaini ya kwamba Bwana wetu Yesu Kristo baada ya haya mambo yote atawapa taji wale ambao wana haki mbele zake, wale waliokubali kuilinda na kuyaepuka mashaka yote ya ulimwengu huu, wale ambao walikubali kuibeba imani. Hawakuangalia ni mambo gani wanayapitia, hawakuangalia ni nani amefanya nini juu ya maisha yangu, hawakuangalia ni nani amenipitisha katika mazingira gani, lakini moyoni mwangu nimeadhimia ya kwamba nitailinda imani hata ile siku ya mwisho. Paulo anasimama kwa ujasiri, anamwandikia kijana wake ya kwamba mwanangu, mimi vita nimevipiga na imani nimeilinda, mwendo wangu unakaribia kufika mwisho, na ninachoamini ni kwamba nimemaliza vizuri. Bwana tusaidie sana. Tujiulize mimi na wewe ndugu yangu, tunapoendelea kuhitimisha asubuhi ya leo, je, ni kweli unamwamini Mungu katika yale aliyokuambia? Bado unaliamini neno la Mungu katika maisha yako? Bado unamwamini Mungu ya kwamba anaweza akatenda katika maisha yako tena? Bado unamwamini Mungu ya kwamba anaweza akakuinua tena katika mazingira ulionayo? Unamwamini Mungu ya kwamba anaweza akakusaidia katika huduma ambayo uko nayo? Ni kweli mambo ambayo tunayapitia yanaififisha ile imani ambayo tuko nayo. Tunaanza kuona ni kama nuru inapotea katikati yetu. Lakini je, moyoni mwako bado unaamini ya kwamba liko tumaini la ushindi kwenye maisha yako? Naomba tusimame tukamshukuru Mungu wetu. Nataka kujue sana mimi nayo ndipo hayo mema yatakapo nijia. Oh, ninataka nikujue sana mimi nayo hayo mema yatakapo. Bwana, ninataka Sifahamu ni mambo gani ambayo yawezekana yameifanya imani yako kupotea. Umeanza kuwa na mashaka na imani. Mimi sijui ni nini ambacho umekutana nacho kwenye wito ambao Mungu amekuitia. Imefika sehemu umepoteza.